Yesu ni wa ajabu, Bwana ni wa milele. Yesu ni wa ajabu, Baba ni wa milele.
Kuna mambo yanayopata watu katika utoto wao wakiwa watoto, mengine yanawapata wakiwa ni watu wazima, mengine yanapata watu wakiwa ni wazee. Mambo mengine yanawinda watu kwa ndoa zao, lakini watu hawana suluhisho. Tushukuru Mungu ni kwa ajili ya Biblia hii, kwa sababu Biblia hii ni picha inayotuonyesha mfano wa Mungu. Ukisoma na ukaamini na ukahusika kwenye matendo ya maandiko, hata kama vifungo vyako viliwekwa bomani, zitabomoka bomani na utakuwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Ukiamini neno hili, yule aliyekufunga ndiye ataenda hasara, wala wewe hautaenda hasara. Anayefikiri ya kwamba utazikwa, atazikwa ukishuhudia, wala sio wewe utakayezikwa. Maana neno hili liko hai na neno hili linakaa ndani yetu. Mpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Mlango wa 29 mstari wa 15 kitabu cha Mwanzo. Siku moja Labani alimwambia Yakobo, wewe ni jamaa yangu, lakini hiyo haimaanishi kwamba utanitumikia bure. Niambie unataka ujira kiasi gani? Sasa Labani alikuwa na binti wawili, mkubwa aliitwa Lea, mdogo aliitwa Raheli. Lea alikuwa na macho dhaifu, yani macho ya kupendeza, lakini Raheli alikuwa mzuri wa umbo na wa kupendeza. Yakobo alimpenda Raheli, kwa hiyo akamwambia Labani, nitakutumikia miaka 7 ili ni unioze Raheli binti yako mdogo. Labani akamwambia, afadhali nimuoze Raheli kwako wewe kuliko kumuoza mtu mwingine yeyote. Endelea kuishi nami. Basi Yakobo akamtumikia Labani miaka 7 kwa ajili ya Raheli, lakini kwake muda huo ulikuwa kama siku chache tu, kwa vile alimpenda sana Raheli. Kisha Yakobo akamwambia Labani, muda wangu umetimia, kwa hiyo nipe mke wangu. Basi Labani akaandaa karamu na kualika watu wote wa huko. Lakini jioni Labani akamchukua Lea binti yake mkubwa na kumpeleka kwa Yakobo. Yakobo akalala naye, lakini akamtoa Zilpa, Labani samahani, akamtoa Zilpa mjakazi wake awe mtumishi wa Lea. Asubuhi Yakobo akagundua kuwa ni Lea. Basi akamuuliza Labani, umenitendea jambo gani? Je, si nilikutumikia kwa ajili ya Raheli? Mbona basi umenidanganya? Labani akamjibu, nchini kwetu hatufanyi hivyo, si desturi yetu kumuoza binti mdogo kabla ya mkubwa. Mtimizie Lea siku zake 7, nasi tutakupa Raheli kwa utumishi wa miaka 7 mingine. Yakobo akakubali. Na Yakobo alipomtimizia Lea siku zake 7, Labani akampa Raheli binti yake mdogo awe mke wake. Kuna watu mambo haya hufanyika kwao. Wewe ni mzuri, sura ni ya kuvutia, umbo wa kuvutia, macho legevu ama macho dhaifu, nywele zinapendeza sana, wewe si kipara kama mimi, na watoto unaowazaa ni watoto ambao wanaweza kupendeza sana, Lakini kuna mambo yaliyokamata maisha yako. Wakati wewe imefikia uolewe, mwingine ndiye anaolewa. Unachumbiwa vizuri, lakini siku yako ya mume aseme jameni, yes I do, anasema yes I do kwa mwingine, wala sio kwako. Kwa sababu gani? Ya habari nasema sio desturi yetu. Yaani kwa wengine ni desturi wanaolewa, lakini kwako sio desturi. Kwa wengine unastahili kuoa, unaona msichana mzuri, lakini unakamatwa, unakuja unaolewa ama unaoa mtu ambaye haukupanga, kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho sio desturi yao kukupatia kile unachotaka, lakini kwa jina la Yesu Kristo itakuwa desturi, itatimia. Maana kila ngome na madhabahu zitavunjika leo hii, hata na wewe ubebe ushuhuda. God is going to force things in your life to happen. Vitu vitafanyika katika maisha yako kwa lazima. Amen. Amen. Miaka ambao umekaa kama msichana na watu wanaolewa na wewe hauoleki, hiyo miaka imekwisha. Ni vyema uolewe, hautabembeleza wachawi, bali itatendeka kwa lazima. Kila ngome iliyokamata maisha yako ipate habari, itayumbishwa na itatengishwa, itang'olewa na mizizi yake. Kila mmoja anaelekea kwenye destiny. Sema my destiny, my destiny. My Bible tells me, thank you, we have been given power and authority. Hata kama hujui kizungu, sema have been given power. Sema I have been given power. Tingisha mwenzako mwambie hata kama ulikunywa uji, ongea kwa sauti. Sema I have power, power and authority. Power and authority. Kama waliwatumia roho ya wazimu, utapona na uzae kama huyu dada. Ah! Shout hallelujah! Acha tushuhudie.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Naitwa Saumu Ngala, nimeokoka asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa na wazimu 2015. Nikaja hapa, nilifanya kubebwa paka pale. Nilikosa nguvu pale, nikaletwa na ushers. Aya, nikaombewa, nikapona. Sifa na utukufu zimrudie yeye.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Nikamwambia pasta, nataka uniombee, manake mtaani watu wanasema niko na wazimu. Nilikuwa na kijana, ilikuwa ni boyfriend. Pastor akasema huyo jamaa achana naye. Ilikuwa ngumu, lakini Mungu tu alinisaidia. Nikaachana na huyo jamaa, nikamwambia pastor nimeachana na huyo mtu. Pastor akasema nakuombea utolewa na heshima. Bwana Yesu asifiwe. Haki Mungu ni mwema wapendwa. Aya, nikapona, nikamwambia pastor niombee nisafiri ili watu pale mtaani wajue mimi nimepona, sina wazimu. Nilikuja hapa 2016 nikaombewa na pastor, nikasafiri, sasa nimejenga, niko na pangishaji pastor.
Amen.
Juzi tu
Wewe pia uko na wapangaji.
niko na wapangaji, nashukuru tu Mungu, sifa na utukufu simrudie yeye.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Juzi nikaja tu hapa, pastor akasema msitegemee magari, msitegemee magari ya kanisa, muombe Mungu awapatie nauli. Akasema mje mchukue bahasha, watoto wangu nyote tafadhali mje mchukue bahasha. Mimi nikainuka nikachukua bahasha ya kuteketeza, sadaka kuteketeza, sacrifice I mean. Nikachukua bahasha tukaombewa hapa. Haki Mungu ni mwema. Nikaandika mchumba wangu apate promotion. Nilikuwa na mchumba, nikamwelezea pastor niko na mchumba. Akasema ulikuja naye? Nikamwambia alisafiri atakuja Disemba. Akasema nakuombea. Akaniombea pastor, nikaandika mchumba apate Kibali kazini, mimi nami biashara yangu endelee. Haki Mungu ni mwema. Mchumba alinitumia 20,000 nikaongeza biashara. Hiyo ni ya juzi kuchukua bahasha kuteketeza fungoni hiyo, aliniletea pikipiki iletee kanisani na kurudisha, niwe sitegemei. Mungu ni mwema wapendwa, sifa na utukufu ni kwake. Mbarikiwe.
Naye nakumbuka Mungu alitabiri hiyo tutaletewa funguo hapa. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Ufunguoni huu wapendwa, Mungu ni mkubwa, sifa na utukufu zimrudie.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Sina wazimu, nilipona, na nikianza kuomba huwa naomba na nguvu. Kulikuwa rafiki yangu asema wewe utafukuza wapangishaji. Nikamwambia kama watu wataenda wapangishaji na waende, mimi nitakuwa nikiomba, wakienda Mungu ataletea wapangishaji wazuri. Haki Mungu ni mwema, wapangishaji wako. God is great. Thank you.
Amen. Ningekuwa na maringo, ningekuwa na kifua kikubwa, ningeifurisha hivi kwanza ndio uelewe. Ni vile sikujaliwa hiyo neema. Amen. Lakini sifurishi mwanadamu, nafurishia shetani aelewe. Hakuna mahali atatupeleka, hakuna kitu atazuia, hakuna baraka zitachelewa. Kwa lazima Labani apeane Raheli, kwa lazima Labani apeane Raheli. Ah! Amen. Sema nitaolewa. Kama ni binti sema ninaolewa kwa lazima. Na kama umeketi karibu na kijana, we ni binti, mtikishe, muulize unaonaje huyo mtu hapa? Muulize unanionaje hapa? Tikisha mtu mwambie wacha kuona haya, muulize mwenzako swali. Amen. Oh. Ikiwa watu wa Kitui uchawi wao umeng'olewa, uchawi wa Bomani pia ing'olewe kwa jina la Yesu. Imefika kiwango kama watu hawaombei wamepona wazimu tayari. Utatoka hapa na utaingia kazini bila kuombewa. Tingisha mtu mwambie look at me, look at me. Yani look at me, yani angalia mimi. Amen. Bwana Yesu.
Onana na pastor pale.
Piga Yesu makofi mazuri. Hivyo ndivyo huyu ndugu alipona wazimu. Hakuna mtu aliyemuombea. Sasa yule ndugu yake akaniambia, pastor na huyo anko yake, tumeona mambo ya ajabu kwa hii kanisa, hatujui. Nasikia mlimleta Wednesday usiku,
Tulileta Wednesday usiku kwa sababu tulikuwa tumemfunga kamba miguu, hajiwezi kabisa.
pia akiwa amefungwa hivyo hivyo,
Lakini tukaja tukamkuta pastor hayuko.
mkambeba mkamrudisha.
Tukamrudisha asubuhi ndo tukarudi. Nashukuru amechukua uponaji.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Mungu aliyeondoa wazimu New Life pasipo kuiombea amekausha HIV, HIV, HIV. Pigia Yesu makofi mazuri. Ile mifupa anayoona ambao wengine hawaoni, watu watakuja kuona kadi yake ikiwa imeletwa hapa, hana HIV. Ninatangaza huyu ndugu kuwa huru na hakuna virusi vya ukimwi ndani yako. Yesu yule aliyekuponya wazimu naye amekuponya HIV katika jina la Yesu Kristo. You are blessed and you are healed in Jesus name. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Ulipoletwa hapa ulikuwa unajua uko na wazimu?
Hata
Ulijua ukiletwa hapa?
sikujua kama niko na wazimu,
Haukujua ukiletwa hapa?
lakini nilipokanyaga hapa kwenye kanisa nikakuta nimefunguka. Kwa hivyo ninashukuru Yesu ameniponya na mchungaji ameniombea, na naamini si ukimwi sahihi.
Nani yule alimuona akiletwa hapa? Ulikuwa hapa kwa ushauri?
Nataka mtu huko katikati ya watu aliyemuona. Njoo. Ulimuona akiletwa?
Eh.
Alikuwa anafanya fujo.
Eh.
Kuna mwingine pia alimuona? Sitaki mtendakazi, nataka. Njoo. Wewe pia ulikuwa umekuja ushauri.
Eh.
Ulikuwa umekuja kwa ajili ya nini?
Mtoto kuombewa.
Mtoto kuombewa. Akiingizwa ulikuwako.
Nilikuwa nimeketi hapa, alikuwa anapiga kelele akiwa pale. Watu walikuwa wanasema ule kona kelele sana. Na alikuwa anapiga kelele sana.
Nikamwambia hata huyu anayeingia pia Yesu atamfungua.
Na alifunguliwa pale pale.
Sasa nyinyi mlikuwa mnasubiri pastor wahudumie. Yeye Yesu akamhudumia direct.
Ni kweli.
Na wewe pia upone hata kabla hujaombewa. Pigie Yesu makofi mazuri. God bless you. Huyu ndugu nambatiza leo. Nambatiza leo. God bless you.
Ni sawa, asante, asante.
Asante. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ushuhuda wangu ni kuhusu dadangu aliletwa hapa akiwa na wazimu, aliombewa na pasta na akaombewa na Pasta Sara akapona. Sasa ni mzima, hata alipata mtoto, ndio huyo amemleta au mbariki.
Pigie Yesu makofi mazuri. Dada yako ako wapi?
Pale.
Njoo mami. Mpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Huyu mjukuu wangu ubarikiwe, pokea afya njema na uzima, upate ulinzi. Yaliyompiga mama hayatakupiga. Utaishi hadi uzeeni na nyota yako ing'ae. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na atakubariki. Mpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. God bless you. Asante. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Amen. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaomba nguvu za Mungu ziandamane na wewe ukitoka katika ibada hii. Chochote kilichozikwa kwa mlangoni kwenu, aliyeizika aje aing'oe asubuhi. Itamkwaza, itamsumbua, hatalala hadi aje aing'oe. Awe mchawi, awe mganga, sema power, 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 power. Amen. Hatutakufa, tutaishi kwa lazima kwa jina la Yesu Kristo. Ninatabiri juu yako, aliyefunga maisha yako aone kunawiri kwako mpaka ahame, atafute nyumba nyingine aende, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Aliyekataa usiolewe, baada ya miezi miwili hii ahudhuria harusi yako mpaka aseme sitawahi kanyaga harusi yako. Hallelujah! Hallelujah! When we work and we serve God, we become a threat to the devil. Wewe ni tishio kwa shetani. Kuanzia leo hautabembeleza shetani aregeshe zile vitu zilizoenda, bali shetani atakubembeleza uachane na yule adui yako ambaye siku zote anapigana na wewe. Sikia, kila ugonjwa unaokutesa sio yako, irudi kwa mwenyewe katika jina la Yesu. Kila ugonjwa sio yako, irudi kwa mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu mimi naitwa Karembo Nyamawirimba, nimezaliwa Kaloleni lakini naishi hapa Mtomondoni. Mimi nimeishi na virusi vya ukimwi kwa muda wa miaka 3.5, lakini sikuwahi kula dawa, na nikaenda nikaombewa pale Mtomondoni.
Mwachilie, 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 mwache, mwache, mwache.
In the name of Jesus. Die! Hiyo roho ikufe katika jina la Yesu Kristo. I set you free. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Unaitwa nani mami?
Unaitwa nani?
Naitwa Karembo.
Karembo.
Ndio.
Unaitwa Karembo na hauna urembo wa ndoa. Bwanako ako wapi?
Sina mume.
Yes. Pigie Yesu makofi mazuri. Yaani unazaliwa mrembo mpaka mamako anakuita, alafu shetani anasema ni kasura mbaya. Lakini Yesu anarudisha urembo wake. Nini huwa inafanyika? Shida ni nini? Tatizo lako ilikuwa nini?
Nani huyo?
Nini huwa inafanyika?
Ni mambo mengi.
Kwa nini mliachana na mume?
Sijui ilikuwa shida ni nini, lakini ulevi.
Ulevi wa nani?
Ndio. Wa Bwana.
Okay. Tutaenda kwa haraka. Huyu ako na roho ya talaka, ndio maana namwambia yeye ni Karembo na hana ndoa. Amen. Sasa shetani akiweka roho ya talaka kwako, bwanako akikuona unamsinya, anaenda kukunywa pombe asione sura yako. Mtu anaelewa kile nafundisha? Roho ya talaka na kukataliwa ikishaingia kwako, mwenzako anakuona hivi, hawezi akakusalimia. Hiyo roho ing'olewe, ikuachilie mara moja. Yes! Hiyo roho ya talaka ikuachilie katika jina la Yesu Kristo. Jina lako la Karembo liwe na maana. Urembo wako nimeurudisha na ndoa yako nimeirudisha. In Jesus name.
Nilivyotoka hapa nikawa niko na imani. Nilipomaliza wiki mbili, ile ya tatu siku ya Jumanne nikaenda nikapima HIV, nikapata HIV yangu imepotea, sina virusi, sina ukimwi.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Ilipofika siku ya Jumatano, Jumapili tulipotoka hapa nikaenda nikapata mtoto wa dadangu alikuwa anataka kupigwa risasi, anauza dawa hizi za maunga. Lakini akakimbia akaingia kwa nyumba ya dadake, akafungua pingu, akaoga, akatoroka, akarudi Kaloleni. Ilipofika siku ya Jumanne yule dadangu akanifuata akaniuliza, ndugu yangu, nataka nijue mimi siku hizi naona mambo yako inaanza kubadilika, ulienda kwa mganga yupi? Nikamwambia, he ndugu yangu, mimi niliishi hapa nikiwa na ugonjwa, sikuwahi kuambia hata siku moja. Lakini nilisikia kwa pastor akasema sijui kama itakuwa kweli ama haitakuwa kweli. Mimi nilikuwa na virusi vya HIV kwa miaka 3.5 na utaona kwa TV. Ukiamini ndio hivyo, usipoamini ndio hivyo. Mimi mganga wangu alikuwa Mungu. Kwa hivyo wewe kama unataka kujua Mungu na unataka kupona mtoto wako awe huru, twende kule kanisani ukaombewe na huo mtoto ataishi vizuri. Ilipofika siku ya Ijumaa, kukatoka dadangu kutoka tena Kaloleni, mtoto wa babangu mdogo. Akaja akanambia, he, mimi nimekuja lakini nimekuja kwako. Namuuliza kuna nini tena huko nyumbani huwa siku nzuri, kwa sababu kwa nyumba yetu huwa tunawindwa tuna wachawi wakubwa zetu pale nyumbani. Akasema mimi nimeitwa na babangu, uje unichukue unipeleke kwa Ezekiel. Nikamwambia ulijuaje mimi naenda kwa Ezekiel? Akasema mimi sijui. Nikamwambia ni sawa, umefika kwa Ezekiel. Nikampatia maji pale akanywa. Ilipofika siku ya Jumanne nikamleta hapa akaombewa. Nadhani amefunguliwa, manake hajarudi tena pale kwangu. Kwa hiyo machache, Mungu awabariki.
Pigie Yesu makofi mazuri. God bless you. Uishi miaka yote, uishi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Evelyn Nyakoa, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimesimama mbele yenu kushuhudia mema ya Mungu aliyonitendea katika kanisa hili. Niliingia katika kanisa hili nikiwa na ugonjwa wa moyo na pressure. Nilikuwa nalazwa Makadara kila mwezi. Kule Makadara ninatumia pesa nyingi, ninakula kupitia mpira, ninakojoa kupitia mpira. Sasa nikatumia madawa pesa nyingi, 9,000 ilikuwa ni pesa kidogo kwa mwezi. Nikawa naendelea hivyo, nikaambiwa kwamba kuna kanisa imefunguliwa pale Keroport. Nikasema mimi nimechoka kuzunguka makanisa lakini sioni mabadiliko. Hai, nikaendelea tu na kazi, hata Jumapili nafanya kwa sababu sasa siwezi pona nikiangushwa na pressure. Nilipowekwa pale kwenye madhabahu, yani waliimba, nasikia hizo nyimbo zinaniburudisha. Na niliposhuka katika hiyo madhabahu nikasema sitatumia dawa tena na sitameza na sitaenda kliniki tena. Nikawa ninatumia hiyo imani. Baba naye akaniambia kwamba mwanangu, Umepona. Nikasema asante. Kutoka hapo mpaka wa leo mimi ni mzima, miaka 8 saizi simezi hata dawa.
Piga Yesu makofi mazuri.
Nikiwa mgonjwa huwa naingia kwa maombi. Babangu ametufundisha maombi, tumekuwa hapa na delegate. Yaani Mungu acha aitwe Mungu. Nikiwa mgonjwa naingia kwa nyumba yangu ninaomba, kama sitaomba ninaomba. Hapa nikiomba hata nikilia nikifanya nini, msishangae kwa sababu huyu Mungu alinitoa mbali.
Amen.
Ninaomba mpaka ninasikia nina nafuu. Haya, nikaanza kutumika hapa kuosha choo. Baadaye Mungu akanibariki, bwanangu alikuwa ameniacha miaka mingi, ikaonekana nirudi nyumbani, nikapewa nyumba kubwa, mashamba, nimelima miwa. Sasa hivi mkiniona kidogo mnaniona, kidogo hamnioni, huwa nimeenda huko.
Ni baraka ndio zimezidi.
Baraka zimezidi.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Kwa hivyo tunasema asante baba.
God bless you. Pigie Bwana Yesu makofi.
Yesu ni wa ajabu, Bwana ni wa milele. Yesu ni wa ajabu, Baba ni wa milele.